Mke wangu.
Kelele za nini?
Kelele ni huyu mwanao Jacob. Amenisumbua hapa maneno anayoongea. Sijui ni vitu gani anavitumia. Akishatoka tu nje ya geti hili la hapa nyumbani, akirudi ni kelele anazonijibu na maneno anayoyaongea.
Baba Kisha, mwache. Amekataa kutusikia sisi wazazi, mwache atafunzwa na ulimwengu.
Tamba kuna tamba nyimbo kali yani. Nyimbo kali au unataka muisikilize ni?
Tunaweza tukaicheki
yani. Bana, mnaisikiliza. Hebu angalieni hapo. Baba ya nyimbo ni hatari bana.
Msicheki hiyo ngoma maana inaweza ikawa ni nzuri hata ya kuchezea.
Inaitwaje kwanza hiyo ngoma?
Inaitwa Inakuwaje.
Hebu iplay.
Kutoka Afrika ni chuma kutoka Tanzania. Bala. Haipingwi yani hiyo haipingwi. Unamjua yule jamaa yule?
Ule Suima ule.
Ah, yule jamaa mwenye pesa yule.
Yule anayemiliki hardware.
Eh, huyo huyo. Sio hilo duka tu, ana maduka mengi.
Da, ase hamwezi amini. Sikilizeni niwape historia zake huyo Ima.
Hivi vyombo. Ngoja nifute maana hilo vumbi. Sawa nchi. Japo nimeosha jana tu sasa hivi naona vimechafuka. Mpaka wageni wakija hapa naona aibu.
Baby.
Niambie mai wangu.
Hani.
Vipi?
Aisee, kwema.
Kwema.
Sasa kwanza kitu cha kwanza cha muhimu usisahau utaratibu. Hiyo ni utaratibu ambao kila siku. Hiki chumba ukifungua, aisee umevunja utaratibu. Huu ni utaratibu ambao nimeweka. Hakikisha hicho chumba kifunguliwe.
Tena.
Sio mtu mwingine, hata wewe mwenyewe.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Alafu lingine, mimi naondoka naenda kazini. Devi akirudi akileta gari mwambie pake pale, alafu kuna hela hii hapo utampatia. Utampatia, alafu kama kutakuwa na tatizo utanipigia.
Sawa, hamna shida.
Kwa makini.
Sawa, kazi njema.
Haya.
Haya.
Siku njema. Uwe na siku njema basi.
Sawa, na wewe pia.
Kwa makini.
Na wewe pia kwa makini mume wangu.
Haya, Usijali, mimi pia nakupenda.
Nakupenda. Sawa. Kila siku mume wangu ananizuia nisifungue kile chumba. Kile chumba kina nini? Hivi ananijua kile yangu vizuri. Yaani leo lazima, nimesema leo lazima akakifungue kile chumba nione. Hapo ndani anaweka gani?
Action.
Nitaingia na nitaona hapo ndani kuna nini. Tena sasa hivi bila kuchelewa naenda. Huyu mume wangu ananiambia hapa ndani nisiingie. Kuna nini? Na kila siku ananiambia siingie hapa ndani. Leo sasa nimeingia. Kuna shida gani hapa? Mimi nikajua hata kuna kitu cha maana. Kuna ni kitanda tu hapa na ma cheki.
Haya ndo matatizo. Haya unajitakia mwenyewe. Usifungue unafungua. Unachungulia chungulia. Hata ngedere aliuawa na kuchungulia. Sasa haya. Nipa matatizo.
Utanisamehe sana mke wangu, kiukweli nilikupenda, lakini ukaidi wako ndio uliokuondoa. Nilikuambia usifungue mlango, wewe kwa kaidi ndio ukafungua. Nafikiri haya yote yasingekupata, lakini safi, maana umeifaidisha hata misukule yangu imepata dawa. Kiburi chako ndio kilichokupeleka.
Sasa basi, yule mkunyaa aliwaua wazazi wake wote. Na asee, duniani kuna mambo mengi sana mnajua. Yaani yule jamaa msimwangalieni hivyo eti utajiri wake ule sio halali.
Da, bwana ni hatari hiyo.
Tuachane na hiyo mada kwanza. Inatisha. Tuendelee na mambo.
Hivi Kemi, bado unarekodiaga kwenye ile ile studio ya kule town?
Yeah. Ndio.
Oh, kweli?
Yeah.
Ah, ushaikutanaga na director Kichomi?
Oh, yule Kichomi. Namsikiaga, yule noma yule director.
Wewe jamaa vipi? Mbona kama umesinzia?
Ah, hamna bana, sema hali kidogo sio nzuri, ngoja niwahi nyumbani mara moja kwanza.
Bana, mtoto mtoto wa mama.
Hata kwa utaki.
Ah. Taki na ngwara yako bwana.
Wakisha. Dada. Eh? Halo. Usikia?
Vipi?
Wewe sasa nisikilize kwa umakini. Leo nilikuwa kule kijiweni kule, nilikuwa na washikaji, nilikuwa tunazungumza hapa na pale, lakini kuna baadhi ya mambo yakanishtua kidogo. Ni kuhusu huyu chumba wako huyu, namuita nani huyu? Hima. Na taarifa nimepata kwamba utajiri wake sio halali.
Ushaanza mambo yako wewe. Huko ulipoenda huko umevuta bangi wewe, umeona uje kunieleza upumbavu wako hapa.
Haya mambo nayokueleza ni yenye point. Aliwaua wazazi wake kwa njia za kutatanisha, kwa sababu watu wanaanzilisha kwamba huyu jamaa yuko famous. Vipi hizi taarifa wewe hujawahi kuzipata?
Wewe, naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini, sawa? Unisikilize kwa makini na unielewe. Masuala ya kuwa unaenda huko mtaani unazunguka zunguka huko unafanya fanya mambo yako ya ovyo ovyo na kuja kuniletea hapa habari zako za ajabu ajabu ukome. Unanielewa?
Unajua wewe mapenzi yanakupa kiburi. Wewe unaniambia mimi navuta bangi. Mimi nakwambia vitu vyenye akili, unaniambia mimi navuta bangi, si ndio?
Wewe naona wewe unataka kunipanda kichwani. Ukiendelea kuniambia upumbavu wako nitamueleza baba, sawa? Hizo habari zako za kipumbavu unaambia wajinga wenzako huko huko kijiweni, sio unaniletea mimi, unanielewa?
Asiyesikia la mkuu huvunjika mguu. Ila ikikukuta utajua hizi pointi zangu.
Naomba maiki, naomba maiki jamani.
Hapa mnafikia.
Ah, unajua hamna urafiki wa siku moja.
Ni kweli. Huwezi kukutana mtu
Huwezi kusema urafiki wa siku moja. Lazima uchukue muda kidogo ile urafiki wako. Angalau uchunguze rafiki.
Ndio. Kwamba inakuaje mpaka anakuwa rafiki yangu.
Jamaa siku hizi analewa sana.
Yaani huyu mwache Achukue mabaki.
Analewa sana.
Mwache achukue
Analewa. Unajua pombe ikimzidi kijana ni mbaya sana.
Kwanza nipende kuwashukuru jamani kwa uwepo wenu. Nipende kutambua uwepo wa baba ambaye ni baba mkwe ambaye ni mzazi wa kipenzi changu.
Unitangaze mimi mgombea wa CCM. Sawa. Napitisha kampeni hapa. Umesikia? Ah, muuza mboga. Upo mama. Duniani hamna mwanadamu mbaya. Leo kapendeza maskini.
Sasa huyu anatuharibia shughuli huyu. Anatuharibia kazi, anatuharibia shughuli yetu.
Hapa CCM oye.
Ungesubiri kwanza.
Itikieni basi. Chama tawala.
Samani, mhudumu tunaomba ututolee kidogo huyu jamaa anatuharibia shughuli.
Mario.
Kweli aondoke huyu, anatuharibia shughuli.
Mario unasema?
Naomba maji jamani.
Anatuharibia shughuli, aondoke.
Kama ameshiba kakae huko.
Ni ulevi.
Mambo ya vyama huku tena kwenye vyama wapi na wapi?
Amelewa.
Amepitiliza huyu.
Mnanyanyasa yatima.
Mhudumu yuko wapi?
Anakunywa bila kipimo.
Wewe mhudumu
Msimnyanyase yatima. Sawa.
Mhudumu yuko wapi? Mhudumu yuko wapi?
ameshatumia vya kutosha, hivi vinamtosha.
Mama anatoa kwenye sherehe.
Muondoe mhudumu, muondoe huyo bana. Atuharibie shughuli hii.
Naenda mwenyewe niache.
Wewe kijana fanya kama muondoe, muondoe, muondoe.
Ndugu yangu usimsahau Dangote.
Toe.
Ndugu zangu, najua haya madude haya ukishatumia ukizidisha haya ustaarabu unapotea. Sio kama mwenzetu anatufanyia tena atupigia. Sasa niseme samani kwa hilo lilotokea. Kwanza nipende kutambua uwepo wa baba mkwe ambaye ndiye aliyezaa chema. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana kijana wangu.
Pili, nipende pia kutambua uwepo wa rafiki yangu, ndugu yangu, mfanyabiashara mwenzangu. Huyu ni mfanyabiashara madini, anaitwa Aidan. Vile vile pia nipende kutambua uwepo wa meneja wangu kwenye kampuni yangu pale, huyu ndio kila kitu pale.
Kubali sana jema.
Vile vile pia nipende kutambua uwepo wa shemeji wangu wa mchongo. Huyu ana matatizo sana.
Sana hayo hayo.
Ana shida sana.
Shukuru sana kwa uwepo tumejumuika wote.
Vile vile nitambue uwepo wa afisa masoko. Huyu ndo anasimamia masuala ya marketing pale kwenye kampuni. Nipende kusema uwepo wenu umezidi kuiboresha na kuionyesha hii siku ya leo kwamba ni jinsi gani itakuwa ni ya thamani.
Wewe meneja, nitaje na mimi meneja. Umesikia? Unanita
Arudi tena huyo.
jamani, nimeteguka nyongo.
Endelea, endelea.
Mwangalie, mwangalie.
Unaona ulevi wake huo?
Anaweza akatuharibia siku yetu.
Huyo mwache, huyo mwache.
Na nitakunywa na jamii.
Naam, tuachane naye tuendelee. Na vile vile nipende kushukuru kwa siku hii ambayo ni nzuri sana kwa siku ya leo. Tunaenda moja kwa moja kwa kile ambacho kimetuleta hapa.
Naam, naam.
Ni siku sana ambayo nimependa katika maisha yangu, nilikuwa naisubiri kwa muda mrefu. Leo ndugu zangu nimewaiteni hapa si kwa sababu gani, ila kwa siku ya leo nina jambo langu. Kiukweli najua wengi wenu mnajiuliza ama mlikuwa mnajiuliza huyu ni nani? Cause najua mara nyingi kwenye vikao vyetu hajawahi kutokea au ala hajawahi kuhudhuria.
Naam, naam, kabisa.
Siku ya leo mtafurahi sana, maana mimi mwenyewe nayo furaha.
Njoo. Vile vile pia.
Aya jamani, jamani, sitaki dadangu leo na
Jamani, samanini kidogo, kakangu akidaka iko vizuri, kwa hiyo naombeni mnisamee sana, nisameheni.
Nini tena hiki kimetokea? Bosi, nini hiki kimetokea? Mbona sielewi?
Naomba pati endelee, DJ play muziki.
Sawa sawa jamani, tuendelee na party jamani. Tuendelee, tuendelee. Moja kwa moja tunaenda kwenye lile jambo letu. Moja kwa moja naenda kumvisha pete mchumba wangu.
Safi sana, safi sana.
Huyu ndio wa moyo wangu.
Ni chombo bosi, ni chombo.
Na vile vile bila kupoteza muda ninaenda kwenye jambo lenyewe.